Yes, mambo vipi mwanamichezo, ni mchambuzi wa soka la Tanzania Hans Rafael baada ya mchezo wa Young Africans kutamatika kwa sare ya bila kufungana na Mamelodi Sundowns. Hans Rafael anasema Yanga bila Pacome, Aucho na Yao Yao bado amefanikiwa kupata sare bila tena dhidi ya timu ngumu ya Mamelodi Sundowns yenye kikosi kipana chenye uwiano wa quality. Kama Mzize na Musonda wangekuwa na ufanisi mbele ya goli, Young Africans wangepata hata bao tatu kwa siku ya leo. Ukiwakosa wachezaji wako muhimu kama hao, setup nzima ya timu huwa inaharibika. Bila bila ni matokeo fulani ambayo Young Africans wakifunga bao kwenye mechi ya pili, Mamelodi Sundowns watatakiwa kutafuta mabao mawili. Binafsi hii mechi bado mbichi, akitaka kuamua na kuamini sawa, akigoma kuamini poa tu. Hii ni Young Africans na hawa ni wananchi ambao wamejipata kwenye michuano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Baada ya mchezo kutamatika, Young Africans mashabiki wao walisimama na kuwapigia makofi wachezaji wao kwa kile ambacho wamekifanya kwenye siku ya leo. Hii ni kuonesha kwamba wameridhika na matokeo ambayo wameyapata kwa siku ya leo, wameridhika na kile ambacho wamekipata kwa siku ya leo, wameonyesha ubora wa hali ya juu zaidi kwenye mchezo wa leo. Shikamo Young Africans, performance nzuri, na kama wangekuwa na utulivu zaidi, basi wangepata magoli mengi kwenye kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Clement Mzize amepoteza zaidi ya nafasi mbili kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, kitu ambacho kimempa wakati mgumu Young Africans kupata matokeo kwenye mechi ya leo. Lakini all in all, kwa kosa wachezaji wako watatu muhimu, Khalid Aucho kwenye kiungo, Yao Yao kwenye fullbacks, lakini pia unamkosa Pacome Zouzoua kwenye ushambuliaji, ni lazima upitie wakati mgumu. Bado Young Africans wanaamini wanaweza kwenda kufanya vyema zaidi kwenye mchezo wa marudiano kule Afrika Kusini Pretoria, ambapo Young Africans ni timu bora zaidi ikiwa inacheza ugenini hata kuliko Mamelodi Sundowns wakiwa wanacheza uwanja wa nyumbani.